Niambie habari za huko.
Nzuri za kwako. Mpenzi wangu, mimi ndo nimekuja, tuzungumze.
Tuzungumze nini tena?
Unafikiri utani? Ni kesho unaolewa.
Unapenda kuolewa? Hebu njoo.
Mke wangu, mbona unaonekana hauna furaha?
Hapana, sijisikii tu vizuri.
Tokea jana mke wangu, wakati tunaongea kwenye simu, nilikuona kabisa haupo sawa. Kama kuna kitu kinakutatiza, bora uniambie kuliko kukaa kimya. Unajua mimi nafanya mambo mengi sana ili wewe uwe na furaha. Eh? Lakini mimi najitahidi kufanya yote haya, mwenzangu wewe bado unaonekana tu hauna furaha. Na kama hii zawadi huipendi, basi niambie tu mimi zawadi siipendi, ili nikununulie zawadi nyingine.
Hapana, usimu mimi sihitaji zawadi.
Hutaki zawadi?
Ndio. Baby,
Niambie bibi.
mwenzako simu yangu inasumbua.
Nini tena?
Nataka uninunulie simu nzuri ya smartphone.
Unajua bibi wangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani sasa hivi tunaenda kuanza maisha mapya. Sasa kama tunaenda kuanza maisha mapya, wewe niambie unachohitaji, mimi nitakupatia. Na kuanzia sasa, maana yake shida zako zote ndio shida zangu. Sasa kwa nini silitatu hilo la simu? Mbona dogo sana? Sawa bibi wangu, ondoa shaka kabisa.
Sawa, ndio maana nakupenda.
Asante sana bibi wangu, hata mimi ninakupenda sana. Sawa bibi.
Asante.
Mke wangu ulitaka mwenyewe simu nikununulie simu ya smartphone, nimekununulia, lakini bado unaonekana hauna furaha. Au kuna kitu nimekukera?
Hapana. Hujanikera.
Au hujafurahia kuja hapa?
Nimefurahi.
Haya basi. Tulale, sawa? Tulale, sawa? Mke wangu, mbona umekuwa hivi?
Nyie niambie.
Usiku mimi siwezi kulala.
We mbona huna aibu? Nyie simpo honeymoon lakini. Nisikilize, nimesema sitaki kushare mapenzi.